Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Soko na vituo vya madini vinavyotambulika na Tume ya Taifa ya Madini. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sheria ya michezo ya kubahatisha sura namba 41, napendekeza kufanya mabadiliko ya sheria ya michezo ya kubahatisha kama ifuatavyo: Kupunguza kiwango cha kodi kwenye zawadi ya ushindi, yani gaming tax on winning, kutoka asilimia 20 hadi asilimia 15 kwenye michezo ya kubahatisha ya ubashiri wa matokeo ya michezo. Lengo lake ni kuongeza wachezaji kwenye mchezo huo na kuzuia wasicheze online katika mataifa mengine ambayo hayatozi gharama hiyo. Kuongeza kiwango cha kodi ya michezo ya kubahatisha ya ubashiri wa matokeo ya michezo, yani sport betting, kwa mapato ghafi kutoka asilimia 25 ya mauzo ghafi hadi asilimia 30 ya mauzo. Ongezeko la asilimia 5 hilo litapelekwa moja kwa moja kwenye mfuko wa maendeleo ya michezo kwa ajili ya kuendeleza michezo hapa nchini. Hatua nyingine ya kuendeleza michezo itafanyika pale patakapokuwa shughuli ya bahati nasibu imeshaanza kufanya kazi hapa nchini, wakati sasa hivi ikiwa inaendelea kufanyiwa kazi. Kutoza kodi ya michezo ya kubahatisha kwa asilimia 10 ya mapato ghafi kwenye michezo ya kubahatisha inayoendeshwa kwa kompyuta. Kutoza kodi ya michezo ya kubahatisha kwa asilimia 10 ya mapato ghafi yenye michezo ya kubahatisha hiyo iliyo chini ya majaribio. Mheshimiwa Spika, hatua hii itaongeza mapato ya serikali kwa jumla ya shilingi milioni 14,925.38. Sheria ya ukaguzi wa umma. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya ukaguzi wa umma sura namba 418 kama ifuatavyo: Kumwezesha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuwa na uwezo wa kisheria wa kukagua mashirika yaliyoanzishwa chini ya sheria ya makampuni ambayo serikali ina umiliki wa hisa, ili kuwezesha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa kukagua mashirika na makampuni hayo. Kwa sasa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anakagua mashirika na makampuni hayo bila kuwa na nguvu ya kisheria. Hali hiyo inaweza kuleta mgogoro wa kisheria. Mheshimiwa Spika, ili kumwezesha waziri mwenye dhamana ya fedha kuwasilisha bungeni majibu kuhusu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwenye kikao kinachofuata cha bunge baada ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuwasilisha taarifa yake kabla ya utaratibu wa sasa ambapo taarifa zote huwasilishwa kwa pamoja katika kikao kimoja cha bunge. Sheria ya mikopo, dhamana, misaada sura namba 134. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho kwenye sheria ya mikopo, dhamana na misaada sura namba 134 ili kuruhusu serikali kudhamini makampuni au taasisi yeyote kukopa kiasi kisichozidi thamani ya hisa za serikali ya Tanzania kwenye mradi husika baada ya kupata ridhaa ya baraza la mawaziri. Mheshimiwa Spika, ilivyokuwa sasa, sehemu ambayo serikali haina asilimia 51 ya hisa isingeweza kuweka dhamana. Sasa tunaposhiriki kwenye mradi kama wa bomba la mafuta ambapo tuna asilimia 15, tunahitaji kurekebisha sheria ya aina hiyo. Sheria ya usajili wa magari sura namba 124. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho sheria ya usajili wa magari sura namba 124 kwa kupunguza usajili wa magari kwa namba binafsi kutoka shilingi milioni 10 hadi shilingi milioni 5 kila baada ya miaka 3. Lengo la hatua hii ni kuwezesha wamiliki wengi wa magari kuchagua namba binafsi za usajili wa gari kwa gharama nafuu na hivyo kuongeza mapato ya serikali, kwa kuwa kiwango cha sasa hakina mwitikio mzuri. Amebaki msukuma tu. Hatua hizi za marekebisho ya sheria ya usajili wa magari zinatarajia kutuongezea shilingi milioni 270. Mheshimiwa Spika, sheria ya usalama barabarani sura namba 168. Mheshimiwa Spika, vijana wengi wamejiajiri kwenye sekta ndogo ya kuendesha bajaji pamoja na pikipiki zinazojulikana kama bodaboda. Hata hivyo, vijana hawa hupata usumbufu mkubwa sana wa kulipa faini kutoka kwenye vipato vyao pale wanapotokea wamevunja sheria ya usalama barabarani, hata kama umefanywa na abiria wao. Hali hii imekuwa ikisababisha baadhi ya vijana hao kushindwa kulipa faini na hivyo kuzitelekeza pikipiki zao kwenye vituo vya polisi. Mheshimiwa Rais alielekeza jeshi la polisi kujikita kwenye kutoa elimu kuhusu usalama barabarani badala ya kuwekeza kwenye makosa na kugeuza faini kama chanzo cha mapato. Hivyo basi, Niwatangazie bodaboda wote kwamba mama yetu amesikia kilio chao. Mheshimiwa Spika, napendekeza kupunguza adhabu zinazotolewa chini ya sheria ya usalama barabarani sura namba 168 kwa makosa ya pikipiki na bajaji kutoka shilingi milioni 30, kutoka shilingi 30,000 za sasa hadi shilingi 10,000 kwa kosa moja. Lengo la hatua hii,
Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, bodaboda hawajakusikia, wangependa tafadhali urudie wakusikie nchi nzima.
Mheshimiwa Spika, vijana wengi wa bodaboda wamekuwa wakipata tabu katika kulipa faini hizo. Niwatangazie bodaboda wote kwamba mama yetu amesikia kilio chao. Alituagiza mimi na waziri wa mambo ya ndani ya nchi pamoja na jeshi la polisi kulifanyia kazi jambo hili. Mheshimiwa Spika, kuanzia sasa napendekeza kupunguza adhabu zinazotolewa chini ya sheria ya usalama barabarani sura namba 168 kwa makosa ya pikipiki na bajaji kutoka shilingi 30,000 za sasa hadi shilingi 10,000 kwa kosa moja. Lengo la hatua hii ni kuweka adhabu kwa kuzingatia uwezo wa kulipa. Aidha, adhabu kwa makosa mengine ya vyombo vya moto zinazotolewa kwa mujibu wa sheria hiyo zitaendelea kubaki kama zilivyokuwa sasa. Na naelekeza ofisi zinazohusika wawekeze katika kutoa elimu. Mheshimiwa Spika, upande wa sheria ya raia wa kigeni, napendekeza kufanya marekebisho sheria ya uraia wa kigeni uratibu wa ajira namba 1 ya mwaka 2015 kama ifuatavyo: kuweka adhabu ya kiasi cha shilingi 500,000 kwa kila mwezi kwa mwajiri aliyeajiri raia wa kigeni na kushindwa kuwasilisha returns za kila mwezi zenye taarifa za raia wa kigeni aliowaajiri ikiwemo taarifa zao za mshahara kwa kamishna wa kazi. Lengo la pendekezo hili ni kuhimiza uwajibikaji wa hiari wa kigeni. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho ya ada na tozo mbalimbali zinazotozwa na wizara, mikoa, wakala, mamlaka na za udhibiti pamoja na idara zinazojitegemea. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa Wizara ya Kilimo, kuanzisha tozo ya umwagiliaji kwa watumiaji wa miundombinu ya umwagiliaji ili kuwezesha miradi hiyo endelevu, kuwezesha ujenzi wa miundombinu mipya. Viwango vinavyopendekezwa ni kama ifuatavyo: kutoza ada ya shilingi 60,000 kwenye usajili wa vyama vya umwagiliaji, kutoza ada ya huduma ya umwagiliaji wa 5% ya mavuno ya msimu kwa eneo la vyama vya umwagiliaji. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kufanya marekebisho ya kanuni za jumuiya za kijamii sura namba 337 ili kuuisha viwango vilivyokuwa vikitumiwa awali na kuanzisha tozo katika maeneo ambayo hayakuwa yanatozwa, na marekebisho hayo ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kutoza tozo shilingi 100,000 kwa uharibifu wa cheti cha jumuiya ya kijamii unaolazimu kupewa cheti kipya. Kutoza tozo ya shilingi 50,000 kwa kukosea kwa jina kulikosababisha na muombaji atakapopaswa kupewa cheti kipya. Kutoza tozo ya shilingi 50,000 kwa kubadili taarifa na anwani za posta au makao makuu ya jumuiya. Kuongeza ada ya kuwasilisha maombi ya usajili wa jumuiya ya kijamii kutoka shilingi 10,000 hadi shilingi 50,000. Kuongeza ada ya mwaka kwa taasisi za kidini kutoka shilingi 20,000 hadi 100,000. Kuongeza ada ya mwaka kwa taasisi zisizo za kidini kutoka shilingi 40,000 hadi 50,000. Kuongeza ada ya mwaka ya jumuiya za kidini kutoka nje ya nchi kutoka dola za Kimarekani 30 hadi dola za Kimarekani 60. Kuongeza ada ya mwaka ya jumuiya zisizo za kidini kutoka nje ya nchi kutoka dola za Marekani 30 hadi dola za Marekani 60. Kuongeza tozo ya maombi ya kubadili jina la jumuiya kutoka shilingi 50,000 hadi 100,000. Kuongeza tozo ya maombi ya marekebisho ya katiba ya jumuiya kutoka shilingi 50,000 hadi shilingi 100,000. Kuongeza tozo ya maombi ya nakala kwa ajili ya ushahidi katika vyombo vya utoaji haki kwa jumuiya kutoka shilingi 50,000 hadi 100,000. Kuongeza tozo ya maombi nyaraka jumuiya kutoka shilingi 20,000 hadi 50,000. Kuongeza tozo ya upotevu wa cheti ya jumuiya kutoka shilingi 50,000 hadi 100,000. Kuongeza tozo ya upotevu wa cheti ya jumuiya kutoka Kwa mara ya pili kutoka 50,000 hadi 200,000, kuongeza ada ya upekuzi wa jumuiya yenyewe kutoka shilingi 50,000 hadi 100,000 na kuongeza ada ya upekuzi kwa muombaji mwingine kutoka shilingi 50,000 hadi 200,000. Shirika la Viwango TBS. Kuanzisha kanuni na ada na tozo za shirika la viwango kwa mwaka 2011 ambazo zitaanzisha ada na tozo mpya pamoja na kupitia ada na tozo zilizokuwa zikitozwa na iliyokuwa mamlaka ya chakula na dawa Tanzania, yani TFDA, ambapo awali mapendekezo yake yalishakamilika na yako kwenye kiambatanisho namba 5. Kitengo cha hifadhi wa bahari na maeneo tengefu. Kufanya marekebisho kwenye kanuni na ada na tozo za hifadhi za bahari na maeneo tengefu kwa mwaka 2009 ili kupitia ada na tozo mbalimbali zilizokuwa zimeainishwa kwa ajili ya hifadhi wa bahari pamoja na maeneo tengefu kama ilivyokuwa imeainishwa kwenye kiambatanisho namba 6. Marekebisho madogo madogo katika baadhi ya sheria za kodi na sheria nyingine mbalimbali. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufanya marekebisho mengine madogo yasiyo ya kisera katika sheria mbalimbali za kodi pamoja na sheria nyingine ziwe sanjari na azma ya kurahisisha utekelezaji wake. Marekebisho hayo yataainishwa katika mswada wa sheria wa fedha mwaka 2021. Mheshimiwa Spika, napendekeza kufuta au kupunguza ada na tozo mbalimbali zinazotozwa na wizara, idara na taasisi zinazojitegemea ili kuondoa kero na urasimu kwa wafanyabiashara na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji hasa katika kipindi hiki cha mlipuko wa janga la homa kali ya mapafu hapa duniani. Wizara ya Maliasili na Utalii kupunguza ada ya leseni ya biashara ya utalii kwa wakala za safari kutoka dola za Marekani 2000 hadi dola za Marekani 500 ili kuhamasisha biashara ya utalii. Wizara ya Mifugo na Uvuvi kutoza ada ya shilingi 40,000 kwenye kibali cha kupeleka nyama nje ya nchi kwa nyama zote bila kujali aina ya nyama badala ya ada ya shilingi 100 kwa kilo moja na nyama ya ng'ombe shilingi 50,000 kwa kilo moja na nyama ya mbuzi na kondoo. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kufanya marekebisho kwenye sheria ya fidia kwa wafanyakazi sura namba 263 kwa kupunguza kiwango cha mchango kwa sekta binafsi kutoka asilimia 1.0 inayotozwa kwa sasa hadi asilimia 0.6 ya mapato ghafi ya wafanyakazi. Lengo la hatua hii ni kutoa unafuu wa kutosha kwa biashara zilizopo na uwekezaji mpya utakaofanyika hapa nchini. Tume ya Nguvu ya Mionzi Tanzania kufuta ada ya utambuzi wa mionzi ambayo ilikuwa inatozwa kwa kiwango cha asilimia 0.2 ya malipwani kwenye mizigo ya vyakula inayosafirishwa kwenye nchi ambazo hazina sharti la uhitaji wa cheti cha ufumbuzi wa mionzi hiyo. Idara ya Uhamiaji kuondoa
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.